Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Harmonize Konde Boy kwa mara ya kwanza ameweza kukizungumza, ukiachilia mbali na lile dongo ambalo jana Harmonize bwana aliweza kulitupa upande wa pili
Ya, ile kwenye comment alipo comment kwenye akaunti ya Chopa.
Kwenye akaunti ya Chopa. Yaani Chopa alianza kupiga kidongo, Harmonize akaja akapiga msumari.
Akagongelea na nyundo. Kitu kikazama ardhini.
Kitu kikazama ardhini. So Chopa alisema kwamba angalia usije ukaiweka kabatini bure.
Da, yaani wale wale kabatini bure.
Usije ukaiweka bure. Harmonize akasema benki baba, nitaiwekaje kofia ya rais kwenye kinyumba cha kupanga?
Kwenye kinyumba. Da, hatari sana.
Hii inaenda benki. Kwa hiyo maana yake ikawa ni moja kati ya dongo kwamba Diamond aliweka kabatini, alafu vile vile Diamond yuko kwenye nyumba ya kupanga. So Harmonize anasema hawezi kuiweka ile kofia yake kwenye nyumba ya kupanga. Lakini vile vile kuna watu wakadai kwamba Harmonize huna kabati la matuzo baba.
Wewe unakuta unaongea tuzo hauna. Una tuzo za Boomplay, tuzo za nini zenyewe zinaishi kwenye mabegi.
Unaona? Sasa Harmonize Konde Boy ameweza tena kutoa tena moja kati ya ujumbe ambao huu ni wa kwanza sasa ambao ameuposti kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na swala zima la kofia, kwa sababu ni heshima.
Okay. Sana.
Mara kwanza tuweza kusema kwamba ukiona mpaka rais kakuvulia kofia, manake wewe amekuheshimu, umeua.
Ya, ni kitu kikubwa sana. Umetisha, kakubali, umemkonga moyo, yani
Kwa sababu pale kulikuwepo na wasanii wengi.
wengi sana Yashua.
Kulikuwepo na kina Meja Kunta, kulikuwepo na kina Chipaba baba baba baba, kulikuwa na Snura na wasanii wengi kadha wa kadha.
Hechi baba baba baba. Wengi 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 Yashua.
Lakini Harmonize wai peke yake akapewa kofia
Manake umefanya kitu kilicho bora tofauti na wenzako.
tofauti na wenzako.
Ndio maana ukapewa zawadi.
Ukiangalia kama Mwanza kulikuwepo na wasanii wengi kadha wa kadha.
Yeah, okay.
Walikuwepo wasanii wengi sana. Kwa nini Diamond alipewa kofia?
Sawa sawa.
Amefanya kitu cha tofauti.
Tofauti shangwe lile la watu. Yaani unajua wakati mwingine hata mheshimiwa huenda afuatilie muziki sana, lakini mbona huyu hapa kaingia watu wamemshangilia sana. Huyu labda ana kitu gani special sana? Yaani mbona
Kwamba rais hawajui kina Diamond?
anawafahamu lakini muziki sana unajua kuta yaani wasanii sio kwamba wote anawafahamu. Yaani wale wengine wanakuja wanaimba sasa anaingia Beach Baba, shangwe inakuwa ndogo, anaingia Snura, shangwe inakuwa ndogo. Anakuja anaingia Harmonize, bonge la huyu mbona kunaonekana wananchi wanamkubali sana huyu kijana kuliko hao wengine waliotoka. Mbona huyu hapa amekuwa tofauti kabisa na kwa anasema, alafu akiimba kweli naye anamkonga anasema, ah, sasa kijana kweli anajua kuimba huyu huyu ni hatari, acha nimpe zawadi yake. Kwa hiyo ni kumkubali mtu amefanya kitu bora tofauti na wale wengine ambao wamepita.
Okay. So Harmonize Konde Boy amekuja kuposti ile kofia yake, video akiwa na vishu ile kofia ile na kusema kwamba thank you a lot Mr. President John Pombe Magufuli. Nimekaa hapa na waza nifanyeje hii hazina kubwa ya taifa niliyopatiwa. Anasema kwamba sijapata jibu. Hebu ndugu zangu nishaurini nianzie wapi? Maana hapa nilipo nazungumza kwamba hapa nilipo na, hapa ninapozungumza nimeganda tu uwanjani na mabaunsa wangu, hata kwenda nayo hotelini naogopa.
Ndio huyo kaenda mbali sana.
Anasema kwamba yani ni shaulini hii hazina kubwa ya taifa niliyopatiwa, sijapata jibu jamani, niipeleke wapi? Niende nayo wapi? Anasema kwamba hata kwenda nayo hoteli
Anaogopa. Basi kaweke
aweza akavamiwa akapigwa.
kwenye kabati na wewe ikae mle itulie. Maana kwamba anashindwa ifanyeje. Sasa ameshasema nataka ipeke benki, peka benki ikatulie kule.
Unaona? Sasa hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Wa kwanza anasema kwamba tuzo yako ya kwanza tokea umeanza mziki ndio maana hujui hata uweke wapi. Maana unaona Konde anafeli, nipe kwamba kama unaona Konde anafeli basi nipe like. Kwa sasa kwamba lazima uogope, na hiyo ndo tuzo yako kubwa tangu uanze mziki.
Da, watu na mambo.
Watu bwana wanamsakama bwana. Ndio maana hata Harmonize, ndio maana Harmonize alisema kwamba jamani tuzo zinatakiwa ziletwe.
Ni heshima. Itakuwa ziletwe zinaheshimisha mtu.
Yes, unamwona sasa hivi Harmonize anavyopata madongo bwana.
Yeah.
Fedheha hizi.
Of course.
Akipitia comment hapa anaona nafanya mziki, nakubalika, nakubalika.
Lakini sipati tuzo, okay.
Na nafikiria Right, kama kungekuwa na zile bado zile tuzo zile Harmonize angekuwa na matuzo mengi sana.
Za Kilwa nini angekuwa nazo nyingi sana. Unajua hata sometimes hata hizi tuzo za nje, kwa mfano za East Africa, zinaangaliwa kwamba tuzo za ndani, huyu hapa jamaa huwa kwa nyumbani kwao anamchukuliaje?
Zinaangaliwa tuzo za ndani kwanza.
Anachukua tuzo nyumbani? Kama achukui, maana yake kuna mgogoro, sema huyu hamna hata kwao tu amkubali, alafu sisi ndio tuje tumkubali. Umeona? Kwa sababu unajua kuna kupiga kura wale za wananchi, alafu tena kuna majaji wenyewe mwisho wa siku wanakuja na wenyewe wanaamua basi itakuwa kwa sisi tunavyoona itakuwa apite huyu. Umeona?
Kuna mwenye anasema kwamba oya iweke lamination alafu iweke kwenye HQ headquarters za Konde Gang. Eti iweke ailaminate.
Akafanyia lamination.
Kuna sasa kwamba kaweke kwenye kabati lako la tuzo tulione kaka, alafu akacheka kweli kweli, maana anajua hana. Kuna sasa kwamba Makonde mshamba wewe. Kuna sasa kwamba ikipotea kofia ujue ni mimi tu, hakuna mwingine Harmonize. Huyo ni H Baba, huyo ndo amekuja kwa comment kwamba ikipotea hiyo kofia basi ujue ni mimi, hakuna mwingine.
Kapita nayo. Okay.
Kuna sasa kwamba kichwa kikubwa ndio maana imeshindwa kupita.
Kwa amesuka yule.
Hivi ile kofia ilishindwa kupita?
Umesumbuka sana mheshimiwa kidogo akate tamaa.
Kuna sasa kwamba haters watasema uliombwa uvalishwe hiyo kofia. Kuna sasa kwamba tuikodie ndege private jet ije huko, maana hiyo ni adhina kubwa, hatuwezi iweka kwenye kabati kama sahani.
Watu wana madongo. Hivi ingetokea ndo Harmonize akawa mtu wa kwanza kuvalishwa kofia, afu Diamond akawa hajavalishwa. Hivi ingekuwa, yani maneno yangekuwaje kwanza?
Una imagine.
Na imagine yani zile stories za watu. Na kama Diamond angekuja akavalishwa mara ya pili, ndio ile stories za kwamba Diamond ikafanya kitu fulani ili naye asionekane amezidiwa na Harmonize. Watu wana maneno sana.
Labda anaweza Diamond ameperform sana kwa nguvu zote ili leo apewe kofia.
Na kwa huruma tu amebidi wamhurumie. Unajua watu wana maneno, lakini mtu anafanya vizuri. Na yani mheshimiwa sio kama hana timu yule. Kwanza hata ajue kama kuna hizi timu Kiba, timu ni sidhani kama anazijua. Hata kama anazijua sio kihivi, labda tu aambiwe na kina Mheshimiwa Humphrey Polepole, kwa sababu wenyewe wanafuatia muziki, ni vijana wenzetu wanafuatia muziki. Lakini kusema kwamba yeye mheshimiwa ajua kabisa kuna timu hizi, sidhani. Kwa hiyo anaangalia mtu anayefanya vizuri, anampa zawadi yake. Anayefanya vizuri, kwa hiyo nafikiri hata Kiba akija akafanya vizuri, anaweza kapewa zawadi.
Yeah, true.
Yeah. Kwa hiyo tusikilizie naye Kiba atakuwa labda kuna sehemu atakuja aitwe, kwa sababu wanakuwa na maeneo eneo, sio kila sehemu wapo.
True kabisa. Kweli.
Unakuta labda nanili Kiba atakuwa hata Lindi, ataitwa Kiba atakuwa wapi anaitwa. Ndio hivyo mambo yanakuwa ni burudani.
Kweli. Kuna sasa kwamba kuna watu inawauma ile itabidi wazoee. Kuna sasa kwamba alafu uone aibu umeenda kwa rais umesuka.
Yule ni msanii.
Hivi msanii unaruhusiwa kufanya chochote?
Chochote, hata kama umetoboa pua, umevaa maheleni nini, yani wewe ni msanii. Ndio unataka usanii uwe vile. Unataka anyoe kama mwanafunzi na kwa sio shikaji.
Kuna sasa kwamba ni mawazo yangu, lakini nenda na wewe ukaiweka kwenye tuzo zako kama kaka yako. Nimekumbuka wewe kumbe huna tuzo. Da, wape bouncer wakulindie.
Da, waishikilie. Wewe unatembea nayo.
Kuna sasa kwamba hakuna kama wewe. Kuna sasa kwamba hongera sana jeshi. Kuna sasa kwamba anasema kwamba ila ng'ombe aliyetangulia kufika mtoni ndiye anakunywa maji safi. Hapo mara gani?
Ni Swahili aliyetangulia kuchukua hiyo kofia alipewa kofia nzuri na heshima zote.
Kuna sasa kwamba kofia yenyewe ilikataa kuwekwa ikawa inadondoka dondoka. Kuna sasa kwamba umeforce mpaka na wewe umepewa. Sema safi se, napenda. Hukubali kushindwa.
Kapiga show ya maana.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.